Mfumo wa teknolojia umechukua nafasi kubwa ya kurahisisha kazi katika huduma za sekta mbalimbali humu nchini.
Ku achieve kaundu karia marenda ku achieve.
Katika kaunti ya Murang'a, chama cha ushirika cha akiba na mikopo kinachojulikana kama Amica kimekumbatia mfumo wa teknolojia katika kutoa huduma kwa wateja wake.
Also need unity of purpose.
Afisa mkuu mtendaji wa chama hicho James Mbui alisema kukumbatia matumizi ya teknolojia kumewapelekea kusajili asilimia kubwa ya vijana tangu mwaka wa 2017.
In 2016, when we were rebranding, we were not having alternative business channels, or we were not having digital services, and we had very few youths accessing our services. So today, because of the digital banking services, and when I talk about digital services, I'm talking about mobile banking, I'm talking about agency, I'm talking about ATMs, I'm talking about the use of Lipa na M-Pesa and so on. Since then, we have had at least 65% of our transactions happening in the digital space.
Akizungumza wakati wa kufunguliwa tena kwa tawi la Kiriaini lililofanyiwa ukarabati, Mbui alisema asilimia 65 za huduma za chama hicho zinafanyika kwa njia ya mtandao.
Right now, we have seen that the majority of the people who are accessing these services are actually the youthful people, because the elderly, the 70 and above, are still not able to use those channels. So with at 65% use of digital platforms, it therefore means that majority of the people that we are serving are youthful.
Aidha, alitoa wito kwa vijana wakumbatie hali ya kuweka akiba, akiongeza kuwa mikopo kutoka kwa vyama vya ushirika husaidia katika kuinua jamii kwa jumla. Caro Christopher, Undugu TV.